The Lord Yahweh, now he takes me into heaven again.
Bwana Yahweh sasa ananipeleka ndani ya mbinguni tena.
This time around, he lifted me up.
Wakati huu akaniinua juu,
And when he did lift me up,
na aliponiinua juu
then he showed me the city of New Jerusalem while I am above.
kisha akanionyesha mji wa Yerusalemu mpya nikiwa niko juu.
And the way he showed it to me,
Na jinsi alivyonionyesha
that beautiful city,
huo mji wa kupendeza,
the home of the righteous,
nyumbani pa wenye haki,
the home of the elect,
nyumbani kwa wateule, nyumbani
the home of those who have persevered this world.
kwa wale ambao wamestahimili na kuvumilia katika dunia hii.
They have been blackmailed.
Wametukanwa
Many times the world did not understand them,
mara nyingi, dunia haikuwaelewa,
but they just persevered.
lakini wakastahimili tu.
They were rebuked.
Walikemewa,
They were slandered and defamed,
walisengenywa na kuharibiwa majina,
isolated and rejected.
wakatengwa na kukataliwa, lakini wakastahimili, wakasimama pale.
But they persevered. They stood in there. Those are the residents of that city.
Hao ndio wakaaji wa mji ule,
Those that have chosen holiness
wale ambao wamechagua utakatifu na uhaki.
and righteousness. And so, this time around,
Na hivyo basi mara hii
he lifts me above the city of New Jerusalem.
akaninua juu ya mji wa Yerusalemu mpya,
And the city is at an angle, a little distance away, within, but at an angle.
na ule mji uko katika mwelekeo fulani.
And so I was looking at the city like this.
Na hivyo basi nilikuwa nikiuangalia ule mji namna hii,
Not direct, like this, because the city was right there.
sio moja kwa moja, lakini namna hii kwa muundo fulani, kwa sababu mji ulikuwa pale.
And so I could see the skyline of the city of New Jerusalem.
Na hivyo basi ningeweza kuona nyanja za anga za ule mji wa Yerusalemu mpya.
That is awesome.
Hiyo ni ajabu.
I could see
Ningeweza
the skyline.
kuona anga.
In other words, I can now see the architecture of the buildings.
Kwa maneno mengine, ninaweza kuona ule muundo na uashi wa ule mji,
A city not built by human hands.
mji ambao haujajengwa na mikono ya mwanadamu.
You do not find people there. Nani, pass for me that block. You don't find that kind of thing happening there.
Haukupata watu pale akisema na nini pitishie mawe hayo. Hakuna kazi kama hiyo.
Not built by human sweat.
Haikujengwa katika ule muundo wa kibinadamu.
The city of God, built by the Lord,
Umuji wa Mungu uliojengwa naye Bwana, mji wa milele kwa ajili ya wenye haki.
the eternal city for the righteous. So I could see the city from this angle.
Ningeweza kuona ule mji kutoka katika mwelekeo huu, na niko hapa juu,
And I am up. And I can now see, I'm above the city. I can see the city from an angle.
niko juu ya mji, naweza kuona ule mji katika pembe fulani.
And for the first time,
Na kwa mara ya kwanza
the Lord has walked me inside the city. Inside I have walked.
Bwana amenitembeza ndani ya mji, lakini kwa mara ya kwanza
But for the first time, I was now above the city.
sasa nilikuwa juu ya mji.
So I could see the design of the buildings, the architecture, the engineers that did the work. I can see their work.
Sasa wale wahandisi ambao waliujenga ule mji naweza kuona kazi yao.
And so looking at the city from above,
Na hivyo basi nikiutazama mji kutoka juu,
the skyline meaning the buildings from above.
anga ya juu, kumaanisha majengo yale kutoka juu.
Then I see this.
Kisha ninaona hii
The buildings,
majengo,
I see the buildings ending sharp like this.
ninaona yale majengo yakimalizia namna hii.
Hallelujah!
Haleluya!
Beautiful city.
Mji wa kupendeza.
So as they go like this,
Hivyo basi inapoenda namna hii
and the other side like this, they meet sharp.
Alafu na upande mwingine namna hii inakutana kama imenyooka.
But the edges, first of all, the buildings are pure, glorious white.
Lakini ile miisho, kwanza kabisa ile mijengo ni safi nyeupe na ya utukufu.
Pure, glorious white.
Safi nyeupe na ya utukufu.
However,
Hata hivyo
there is the way the Lord has tinged it with gold.
kuna vile ambavyo Bwana ameitilia dhahabu.
So now,
Hivyo sasa
it's golden, and that goldenness makes it very costly, very rich, very expensive. Those are three words I've used.
ni ya dhahabu dhahabu, na inaifanya kuwa ya ghali mno, ya gharama zaidi mno, na ya utajiri zaidi. Hayo ni maneno matatu nimeyatumia.
And very precious and treasured.
Na ni ya dhamani kabisa na ina udhamana.
That city does not need the sun.
Huo mji hauhitaji jua.
You cannot say you need electricity. Let me go switch on power.
Hawezi kusema kwamba nahitaji umeme, wacha niende niwashe umeme.
That city
Huo mji
is lit
umewashwa
and shone, shined by the glory of God.
na unang'aa na utukufu wa Mungu.
So that city is a perfect city
Hivyo basi mji huo ni mji mkamilifu
and costly because the white is now tinged with gold.
na ni wa
So I don't know which word to use to describe it to you who are still walking in the mortal world. I don't know. I don't have words.
gharama zaidi, kwa sababu ile nyeupe nyeupe imetiliwa dhahabu. Na sijui ni neno lipi ambalo naweza kutumia kwenyu nyinyi kuwaelezea ambao mko katika ulimwengu bado.
It would be a pity to go to hell. Don't go to hell.
Itakuwa ya kuhurumika zaidi, ya uovu kwa kwenda jehanamu. Usiende jehanamu.
There is a treasured city, costly city, expensive city, a powerful city, perfect city, glorious city God has prepared for the righteous.
Kuna mji ambao ni wa gharama, mji ambao ni wa ghali zaidi, mji wa nguvu sana ambao Bwana ameandalia wenye haki.
So you can do everything and anything under the sun to enter that city.
Kwa hivyo unaweza fanya kila kitu na chochote katika chini ya jua ili ukaingia katika mji ule.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so that city
Na hivyo basi mji huo
has residency, residents.
wakaazi wake,
And once you enter there,
na mara umekwisha ingia pale,
nobody will ever ask you for your passport, your ID again.
hakuna mtu atawaye kamwe kukuuliza pasipoti yako ama kitambulisho chako tena,
Or Huduma number. They will not ask you
ama nambari, huduma namba, hawatakuuliza
in that city.
katika mji huo.
The Lord is here, the owner of that city.
Bwana yuko hapa, mwenye huo mji,
And he has sent you some messengers who have entered that city and also have seen that city from above.
na amewatumia wajumbe fulani ambao wameingia katika huo mji,
And so they can describe that city accurately without mistake and see if you can be convinced to like it.
na kwa hivyo wanaweza kuelezea kuhusiana na mji huo, manake wameenda katika mji ule na wameuona kutoka juu, na hivyo
To see if you can like it.
wanaweza kukuelezea kuona kama unaweza ukaupenda,
That you may change your mind
kwamba ukabadilishe nia yako
and change your destination.
na ukabadilishe hatima yako.
Hallelujah.
Hallelujah.